Itabidi twende kwa mwenyekiti tukatoe hii taarifa ya kupotelewa na kaka yetu.
Subiri niingize haya matunda afu tuondoke.
Au mnaowatafuta hamuwezi kuwapata kirahisi, na huko mnakoelekea hamuwezi kuwakuta.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwenyekiti, njoo. Mimi mwenyekiti. Mwenyekiti, njoo, tuna shida.
Oya, mnasikia jamani? Hawa jamaa tayari wametoka nje. Sasa kwa nini tukae kinyonge hivi wakati hatujafungwa? Hebu tufanyeni mpango wote tutoke humu.
Ewe Ozandi ila zumbe.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, hamjambo?
Mwenyekiti. Hatujambo.
Marahaba, hamjambo. Karibuni. Karibuni viti.
Asante.
Mlikuwa mnasemaje mabinti?
Mwenyekiti, sisi tumepotelewa na ndugu yetu ambaye leo ni siku ya tatu haonekani nyumbani.
Hizi taarifa tayari nimeshazipata. Swala hili tayari nimeshalipeleka kwenye kituo cha polisi. Kuna vijana walileta hizi taarifa kabla yenu. Sasa tuko kwenye mchakato wa kuleta polisi kwa ajili ya kufuatilia swala hili.
Sidhani kama tutatoka salama, maana wale jamaa wana bunduki.
Sasa nyie mko tayari kukaa kukisubiri kifo? Ni heri ukafa ukiwa unapambana kujiokoa. Sasa ngojeni mimi niwaonyeshe njia. Nisubirieni niwaangalie walipo. Alafu nitakuja niwaambie.
Najua sio rahisi kunielewa, ila mtanielewa.
Hebu funguka moja kwa moja.
Mnataka niwaambie sehemu walipo?
Tuambie basi ili tusipoteze muda.
Kuwaambia nitawaambia, lakini je, mnaniachaje?
Kuhusu hilo mwanetu, usijali, sisi kivyovyote vile tutakuzingatia. Kikubwa wewe utupe location jamaa wanapatikana wapi, ili kusudi tuweze kuwafuata huko huko waliko, tuwaokoe ndugu zetu. Mwanetu, tusaidie.
Wale jamaa sasa hivi hawako huku, walishahama. Niliwaona sehemu fulani.
Hatuna muda wa kupoteza, inatakiwa twendeni huko huko walikohamia.
Oya, sikilizeni, kuweni makini, maana wale jamaa wana bunduki.
Yangu. Yaani mimi mtoto wangu kuna siku 5 simuoni.